Mama yangu njoo. Njoo mama. Yes. Mama huyu hapo. Yes. Ni mgeni pia. Umekaribishwa na nani mama? Okay. Binti yako yuko wapi? Niangalie tu mimi.
Mmoja yuko nyumbani, mmoja katoka.
Yuko nyumbani. Wewe sio maji ya kunde. Lakini una mtoto ambaye ni maji ya kunde.
Ndio.
Yuko wapi?
Wapo nyumbani, mmoja ila alisema anakuja mjini, ila mmoja nimemwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Na mtafuta ambaye anaweza kuvaa kama huyu dada. Sema huyu hapa yeye sio mnene kidogo kama yeye.
Suzana.
Suzana. Yuko wapi Suzana?
Ndio huyo alisema anakuja mjini.
Timothy ni nani?
Simfahamu.
Okay, hebu linakili hili jina Timothy alafu kamuulize Susan Timothy ni nani?
Ndio.
Sawa mama eh? Kamuuliza kwamba Timothy ni nani? Alafu akikupa jibu, hilo jibu naomba njoo nalo kesho, alafu nitakwambia jambo la kuendelea.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu kwamba sababu ya Mungu kunionyesha huyu mtoto ni kwa sababu ya kwamba hatima yake ilivurugwa kuanzia akiwa na miaka 14.
Ndio. Ndio.
14, 16 ikatokea shida kati ya wewe na baba yake.
Ndio.
Akaendelea. Huyu mtu alikuwa ana akili sana ya darasani, ambapo alikuwa ndo tegemeo lako lilikuwa kwa huyu mtoto kwamba atakuja kunisaidia kimaisha.
Ndio. Ndio.
Ila leo ninamuona mbona hana kazi?
Ndio.
Eh?
Hana kazi yoyote.
Hana kazi yoyote.
Ila
Jesus. Huyu bwana kama tunaweza tukamuita secretary, naweza ni mtu ambaye anaweza kushughulika na mambo ya taarifa. Amesomea nini?
miaka 14 unayosemea kwenda 15 alibeba ujauzito akiwa shule, kidato cha pili kwenda kidato cha tatu. Ikatokea tatizo hilo. Kwa hiyo mkuu wa shule pia
Kwa hiyo miaka niliyoitaja kabisa ni kweli ilitokea shida hivyo kwake.
ilitokea shida ni kweli na baba yao pia.
Aha.
Kwa hiyo akaacha shule, ila kwa sasa yuko, nimemrudisha shule tena, anafanya mtihani wa form 4 mwaka huu, lakini ni binti ambaye tayari ashazaa.
Ni nani ambaye ana miaka 26?
Miaka 26 ni kaka yao.
Kaka yao.
Ndio.
Kaka yao tunamuombea leo.
Amen.
Tunamuombea leo.
Ndio.
Na maombi ambayo ninayomuombea, ninamtenga muda huu na huyu rafiki mvuta sigara. Huyu anayekula sigara.
Amen. Anavuta bangi, anavuta bangi.
Anavuta bangi.
Ndio, anavuta bangi.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Kwa sababu ya kwamba alipata hii changamoto ikamzuia, akafika mwaka wa 24, miaka 24
Ndio.
akawa anapaswa aingie kwenye usafirishaji. Nataka leo tushughulike na anachezea nyota yako. Njoo, njoo mama, sijakuacha. Yaani leo mama hapa unaondoka na ushindi wako. Mabaya kwenye familia yako yanakomeshwa. Mama, hayo mateso tayari yamekwisha.
Amina.
Umeteseka miaka 17 kwenye ndoa.
Amina.
Miaka 17 kwenye ndoa.
17. Ndio.
Ndoa na uchumi vyote vimekupotea. Kwa maana mwaka 2007 ulipoteza nyota yako ya kifedha.
Ndio.
Na kuona unajua kupika sana.
Ndio, ni mpishi.
Kampuni yako inarudishwa.
Amen.
Kwa sababu 2007 ndio ulipoteza hichi kitu.
Ndio, nilikuwa na kazi, nimeajiriwa jikoni.
Jikoni.
Nikapoteza kazi mwaka jana.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God.
Kwa sababu 2018 ulipoteza kazi. 18 na kuona ukawa umepoteza kazi. 19 ukawa hauna kazi mwezi wa pili. Kwa maana mwezi wa pili kuna pesa ambayo ulikuwa unapaswa uweze kulipa kama kwenye shule. Ukawa una struggle sana mpaka ikabidi uingie kwenye kama vile sijui ni kikundi, sijui ni nini ambacho ni cha kukopa.
Ni kweli kwa ajili ya Suzana.
Kwa ajili ya Suzana ukakopa.
Ndio, ada yake, ndio.
Prophesy, man of God.
Mama, hii roho inaondoka kwenye nyumba yako.
Amina.
Miaka mitatu iliyopita ulikuwa unataka uondoke nyumbani. Nini shida?
Ni changamoto tu za maisha.
Kuanzia sasa mambo yako yataenda kwenda sawa.
Amina.
Roho za madeni zitakuona.
Amina.
Madeni ambayo tukate mnyororo wa madeni.
Ndio.
Kate mnyororo wa madeni. Adui anapambana kukuhamisha kwenye eneo lako la hatima. Anataka akupeleke kwenye biashara ya sokoni kwa sababu ya hali ya kimaisha.
Ndio.
Usiende huko. Au umeshaenda?
Nina biashara ya genge yani.
Ya genge.
Naendaga sokoni kila siku asubuhi.
Prophesy, man of God. Woo!
Kwa sababu ya kwamba anataka akuhamishe, na hii amefanya kwamba namna hii ya kwamba uone kwamba utapata kimaisha, kumbe anajaribu kukutoa polepole pale ambapo Mungu alipoandaa kukubarikia.
Ndio.
Shika mkono huu. Kwa jina la Yesu ukavuke leo. Come out. Kila nguvu inakuzuia iko ni mwisho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.